Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia sehemu ya pili ya maonesho ya kitaifa ya siku ya wakulima almaarufu kama Nane Nane, ambapo leo tutajikita zaidi katika upande wa teknolojia zilizotambulishwa kupitia sekta za mifugo na uvuvi katika maonesho hayo. Ili mabadiliko ya teknolojia zinazohusu ufugaji na uvuvi yawafikie walengwa kwa usahihi, ni lazima kuwe na ushirikiano baina ya wafugaji, wavuvi na mamlaka inayowasimamia. Na ndiyo maana baada ya kufika kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga alitoa wito wa kuendelezwa kwa ushirikiano huo, huku Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa yeye alisisitiza teknolojia hizo zionekane kwenye maeneo ya wafugaji.
Unajua mfugaji kadri anavyopata manufaa ndivyo anavyotaka kuexcel zaidi na manufaa. Na unajua wao na serikali lazima tufanye kazi pamoja, kwa maana kwamba kuonyesha manufaa ni haya. Ubishi hautakosa kwa sababu ni society, ni development, ni issue za maendeleo.
Na kwa kuwa wataalamu mmesambaa nchi nzima, tutegemee nchi yote, kila wilaya kuwe na pilot ya mifugo ya aina hii.
Ndio mheshimiwa, kwa sababu
lazima tubadilike, kwa sababu sasa hivi tumezoea kuta kwenye maonyesho. Baada ya hapa nothing.
Kufuatia maelekezo hayo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ametumia jukwaa la ufunguzi wa maonesho ya Nane Nane kanda ya Pwani Mashariki uliofanyika mkoani Morogoro kuweka wazi mabadiliko ya teknolojia ambayo yamefanywa na wizara yake na yaliyoanza kuonekana kwa upande wa sekta za mifugo na uvuvi, huku naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega yeye akiwa mkoani Lindi alijikita zaidi kwenye uboreshwaji wa vikundi vya ushirika, ambapo alisisitiza ushirika ndio silaha ya mnyonge.
Tunataka kutoka kwenye mifumo ile ya kianalojia ya kusajili kwa kutumia makaratasi. Ndio maana katika Nane Nane hii tunaitumia kama jukwaa kuwaelimisha Watanzania kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukitaka kibali cha kusafirisha mazao ya mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na aina zingine za mazao ya mifugo, sasa unaweza ukaingia tu kwenye mtandao ukaomba kibali, ukajaza fomu zinazotakiwa, alafu baada ya hapo unawasilisha, na walioko ofisini wataalamu wetu wanakushughulikia kwa muda mfupi sana, na unapata kibali chako bila matatizo yoyote. Kwa nini tunataka kufanya hivyo? Tunataka kufanya hivyo kwa sababu kwanza tupunguze muda wa wadau wetu kuutumia kujaza makaratasi, lakini pia tupunguze gharama za kwao kusafiri mpaka kwenye ofisi zetu ili kwenda kujaza hayo makaratasi. Lakini tatu, tunataka kuondoa ukiritimba ambao unawekwa. Wala unakuta mtu ameenda kunywa chai, kwa hiyo msubiri mpaka atakaporudi, au ameenda lunch, msubiri mpaka arudi. Kwa hiyo tumeanzisha mfumo tunaoita MIMIS.
Maana yake ni Mifugo Integrated Management Information System. Kwa utaratibu huu utawawezesha wadau wa mifugo wa mazao ya uvuvi na mazao mengine kufanya shughuli zao kwa haraka, kuingia kwenye mtandao akafanya, akaomba kibali cha kusafirisha, akaomba chochote, basi atapata kwa urahisi kabisa. Lakini pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekuja na teknolojia mpya itakayowezesha wadau wetu kupima maziwa yetu ubora wake kwa urahisi zaidi, na hii na yenyewe iko kwenye mifumo. Kuna kibali unachotakiwa kupewa ili ionekane maziwa yako ni bora. Lakini pia tumekuja na mifumo mingine rahisi kama wizara katika kutambua vifaranga wa samaki wa jinsia ile moja, yani unisex, ambayo itamsaidia mfugaji kuchagua aina gani ya samaki afuge. Teknolojia hii ni mpya na ipo kwenye mabanda yetu mtakapopita ili kuiangalia. Lakini pia tumekuja pia na teknolojia zingine mpya za namna ya ukaushaji wa dagaa kwa njia ya jua. Tumekuja na namna ya iliyo bora ya kuongeza thamani ya mazao yetu ya uvuvi.
Jitahidini sana kufanya kazi kwa ukweli, jitahidini sana kuzingatia maslahi ya wale mnao waongoza. Mmeelewa vizuri eh? Ili kujenga imani ya ushirika. Bila ushirika, kusema ukweli, kwa hali zetu sisi wa Tanzania tulio wengi, bado wakulima watanyonywa, bado wakulima watadhulumika. Wako watu baadhi yetu hata katika level zetu sisi, inawezekana wanawaza kwamba ushirika hauna maana, lakini si kweli. Ushirika una maana kubwa sana, ndio silaha ya mnyonge.
Ili kusadiki maneno ya Mheshimiwa Ndaki, kipindi hiki kilipata fursa ya kuzungumza na mmoja wa wadau walionufaika na teknolojia ya uhimilishaji kupitia Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji NAIC kilichopo mkoani Arusha, Bwana Ayub Urio, ambaye anakiri namna teknolojia hiyo ilivyomwezesha kupata ng'ombe bora.
Kama dume huyu mnayomuona hapa ni dume ambaye ni mchanga sana kwa umri. Huyu dume tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 atatimiza miaka 3 kamili tangu kuzaliwa. Kwa sasa hivi ana miaka 2 na miezi 6. Ni mtoto wa dume mmoja maarufu sana pale Nike kwenye kituo cha uhimilishaji kwa njia za chupa cha kitaifa pale Usa River. Baba yake anaitwa Kiwi, dume namba 227. Ni dume ambaye anatoa watoto wakubwa, wanakuwa kwa haraka, lakini pia ukibahatika kupata mtamba, mtamba anakuwa na maziwa mengi sana.
Wengi tunamfahamu panya kama mnyama mdogo ambaye bila shaka ukimsikia tu basi utakumbuka namna anavyofanya uharibifu kwenye makazi yako. Lakini leo ni kufahamishe upande mwingine wenye faida kubwa kwa mnyama huyu kupitia kwa daktari mtafiti wa mifugo kutoka Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini TVLA, kituo cha kanda ya kati kilichopo jijini Dodoma, Dr. Harrison Gabriel.
Katika prosesi nzima ya kufanya utambuzi pia tunatumia wanyama. Tunatumia wanyama kama panya, na panya wetu ni tofauti na panya wengine, ni panya weupe, wanaitwa panya wa maabara ambao wana ualbino. Hao panya ni rafiki, unaweza ukawashika, unaweza ukafanya chochote, sio kama wale panya wa ndani tuliozoea. Japokuwa ukiwaachia wanaweza ukafanya uharibifu sawa sawa na wale panya wa ndani. Kwa hiyo tunachokifanya kwa magonjwa, kama tunaangalia ugonjwa wa ndorobo, wakati mwingine inakuwa sio rahisi kumpata kwenye sampuli tunayopata. Kwa hiyo unachukua damu ya mnyama ambao unahisi ana dalili za ndorobo. Kwa hiyo utachukua ile damu utamchoma kwenye panya, utasubiri siku chache. Baada ya siku chache ukichukua damu ya panya, tone moja la damu ya hawa panya, unaweza ukapata wadudu milioni wanajaa kabisa, kukuonyesha kuwa kweli ni ugonjwa uliosababishwa na mdudu huyu. Na hii inatusaidia sasa kutoa ushauri nini kifanyike baada ya kujua ni ugonjwa gani. Kuna sampuli ambazo moja kwa moja unaweza kupeleka maabara ukavipata vimelea, Lakini wapo vimelea wengine kwenye wanyama sio rahisi kumpata, na panya anatumika kama njia ya kumzalisha zaidi, wawe wengi kama inavyotumika vifaa vingine kwenye maabara. Kwa hiyo baadhi ya magonjwa lazima niseme, hasa ndorobo inakuwa ni rahisi kumpata kupitia panya kuliko kuchukua sampuli moja kwa moja kutoka kwa mnyama. Kwa nini tumetumia panya? Kwa nini hatukutumia sungura? Hatukutumia mbwa? Ukimwangalia huyu panya ni mdogo, ni rafiki. Kwa hiyo kwanza unahitaji sehemu ndogo sana kupata matokeo makubwa, na la pili ni rafiki, anakula chakula kidogo, na kila unachokifanya kwenye huyu panya kitafanyika haraka kuliko kwenye fiziolojia ya huyu panya, itafanyika haraka kuliko wanyama wakubwa.
Kama wewe ni mfugaji wa kuku, basi hili linakuhusu sana, kwani baada ya kubainika uwepo wa changamoto ya upungufu wa kuku hasa wa kienyeji hapa nchini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia taasisi yake ya utafiti wa mifugo nchini TALIRI, kituo cha Kongwa, imekuja na teknolojia ya uhimilishaji wa kuku, ambapo hapa mtaalamu kutoka kituoni hapo Bwana Onesmo Liahama anaanza kwa kueleza maana ya uhimilishaji wa kuku na faida zake.
Ni kitendo cha kutoa mbegu kutoka kwa kuku jogoo na kupeleka kwenye mfumo wa uzalishaji wa kuku tetea. Lakini nini kilitusukuma tufikirie ili swala la uhimilishaji au teknolojia ya uhimilishaji? Ni hawa kuku aina ya kuchi. Kuku aina ya kuchi ni kuku wazuri, wana umbo zuri na wanaweza wakakupatia nyama ya kutosha. Lakini hawa kuku wenyewe asili yao ni kama kupigana. Kwa hiyo swala la wao kupanda na kuweza kuzalisha kidogo linakuwa ni gumu kwa upande wao. Sasa hilo ndilo lililotusukuma sisi kufikiria teknolojia ya uhimilishaji wa kuku. Kwa nini uhimilishaji? Au nini umuhimu wa uhimilishaji ni upi? Umuhimu wa uhimilishaji ni kwamba unaweza ukapata vifaranga au watoto wa kuku kutoka kwa jogoo unayemtaka. Mfano mdogo, unaweza ukawa una majogoo wawili umewacha kawaida. Jogoo ambaye ni mzuri, ambaye anaweza akakuletea vifaranga bora, akawa hawezi kupanda tetea kwa sababu anazidiwa nguvu. Kwa hiyo yule mbaya anaweza akakuletea vifaranga ambao sio wazuri. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, unapata vifaranga kutoka kwa jogoo unayemtaka. Faida ya pili ni kwamba una uwezo wa kuondoa au kupunguza kuumia kwa tetea pale ambapo inatokea jogoo anakuwa ana uzito mkubwa au ana umbo kubwa kupita tetea. Halafu faida nyingine inayoambatana na hiyo ya tatu ni kwamba kuna uwezekano mdogo kama jogoo mkubwa akapanda tetea mdogo, kuna uwezekano mdogo wa kuweka zile mbegu mazingira sahihi ili aende kurutubisha lile yai. Na ni faida nyingine ya nne ni kwamba tunaweza kupata vifaranga kutoka kwa jogoo ambaye hawezi kupanda. Mfano, amezeeka, ni kilema, labda aliumia lakini hawezi kukimbiza tetea akampanda. Kwa hiyo tukifanya uhimilishaji tunaweza tukapata vifaranga wa jogoo tunayemtaka, yule ambaye alikuwa hana uwezo wa kupanda. Lakini faida ya mwisho kwa upande sasa kwetu sasa kama watafiti, tuna uwezo wa kwenda kuziangalia hizi simeni au tunasema hizi mbegu za jogoo ubora wake. Kwa hiyo inatupa mwanya sisi wa kwenda kuangalia ubora wa mbegu za jogoo, kwa maana tunatumia hivi vifaa, tunamchukua, tunaenda tunapeleka maabara, tunajua okay, ubora wa mbegu za huyu jogoo zipoje. Na kwa nini tunashauri mfugaji aje kwenye uhimilishaji? Tunashauri kwa sababu tunataka waongeze kipato. Ni kweli tunatumia njia ya kawaida ambao kuku wanapandana, lakini tukitumia hii hapa tuna uwezo wa kuchukua mbegu kutoka kwa jogoo huyu mmoja tukapeleka au tukapandisha kwa matetea 6 mpaka 10. Na mwingine anaweza kajiuliza inaweza ikawaje? Ukishamchukua huyu mbegu zile kwa makadirio, huwa tunaanzia mils kutoka 0.1 mpaka 1.5, na zile hapo ni range, muda mwingine inaweza kazidi 1.5, lakini 0.1 mpaka 1.5 hicho ndicho kiwango ambacho hata WHO Wanakizungumza, na sisi hata tukichukua ukiangalia unakuta kina range kwenye mazingira yale. Sasa ukiangalia mle ndani kiwango cha zile mbegu huwa zinakuwa karibia milioni 15. Kwa inamaanisha a single dot ukichukua ukampandikiza tetea, tayari hizo mbegu zina uwezo wa kwenda kurutubisha yai.
Na hapa Bwana Liahama anabainisha mahitaji muhimu kabla ya kufanya zoezi hilo ambalo linaweza kufanywa na mfugaji mwenyewe.
Mahitaji ya hii teknolojia sana sana yamegawanyika katika makundi matatu. Moja, tunahitaji kuku. Kuku tunahitaji wa aina zote. Tunahitaji jogoo, tunahitaji tetea. Lakini ni sifa zipi sasa za hawa kuku? Sifa ya jogoo anayehitajika kwenye teknolojia hii, moja, awe ni mwenye afya. Mbili, awe ni aliyepevuka au yule aliyeanza kufanyeje kupanda. Tatu, asiwe ana magonjwa au asiwe na utitiri. Kwa kawaida anatakiwa awe mwenye afya njema na yule anayeweza kupanda. Kuku aina ya tetea ni tetea yule ambaye mwenye afya nzuri, asiwe na magonjwa, asiwe na utitiri, lakini awe anataga. Upande wa siku husika kwamba leo tunataka tufanye hii teknolojia ya kuhimilisha, lazima jogoo asiwe amelishwa, kwa maana akiwa amelishwa unaweza wakati wa tendo la kutoa ile mbegu anaweza akakuletea ile uchafu wake au kinyesi. Na huyu upande wa tetea lazima awe ameshataga yai la siku husika, kwa maana kwamba unavyozipeleka zile mbegu zisiende zikakutane na yai njiani halafu zikafanyeje, zikarudishwa. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kuku. Ya pili ni upande wa kifaa cha kuvunia mbegu. Kwa upande wa vifaa, cha kwanza ni hiki hapa. Hiki ni kimekaa kama tu kinani cha kawaida ambacho hata kwenye hivi vinani vya madawa za kwenye pharmacy za kawaida vinapatikana, ambacho hata mtu wa kawaida anaweza kakipata. Hiki tunatumia kwa ajili ya kuvunia mbegu kutoka kwa jogoo. Hiki kifaa cha pili ni kifaa ambacho kinatumika kuweka mbegu kwenye mfumo wa uzazi wa tetea, inaitwa vacuum syringe. Kwa hii syringe tukishachukua mbegu zetu au tukishavuna mbegu zetu kutoka kwa jogoo, tunachomoa hapa, tunatumia hii syringe, tunachukua mbegu. Tukishachukua mbegu ndipo tunaenda kupandikiza kwa tetea wetu.
Na hatimaye Bwana Liahama anaeleza hatua kwa hatua namna teknolojia hiyo ya uhimilishaji wa kuku inavyofanyika, huku pia akibainisha tofauti wa kuku wanaopatikana kwa njia ya kawaida na hii ya uhimilishaji.
Cha kwanza tukimchukua jogoo huwa anaandaliwa, hata pale kwa muda mfupi anaandaliwa. Anaandaliwaje? Ukishamshika jogoo, cha kwanza una hapa mgongoni unakuwa kama unamsugua, kwa lugha nyingine wanasema una massage kama mara mbili au mara tatu. Halafu unakuja upande wa nyuma ambako kule sasa unaenda kuvunia semen au kukusanya zile mbegu zako, nako unakuwa kama unamsugua hivi. Kwa mfano kuna manyoya, unakuwa kama unatoa hivi manyoya, halafu baadaye unakuwa kama una press au kukandamiza ndani kidogo. Basi ukishakandamiza yeye sehemu yake ile ya kutolea hizo mbegu inatoka, halafu baadaye tayari ulishamwandaa, yani atajihisi kama yeye anataka apande, ndipo pale atakavyotoa ile sehemu atazitoa zile mbegu, wewe utazikinga. Ukishazikinga tayari mbegu zako kwa kwenda kupeleka kwa tetea. Tetea naye ukishamshika naye kidogo unakuwa kama unamsugua, una massage, alafu tena unarudi kwa nyuma unakuwa kama unamwandaa, halafu naye unabonyeza mazingira ya nyuma au una press, na yeye ataleta ile sehemu yake ya kupokelea mbegu. Halafu wewe ukiwa na hii syringe sasa ikiwa ina zile mbegu unaingiza kidogo, halafu unabonyeza, unaziachia kwa ndani. Sasa hilo ndilo zoezi letu linakuwa limeishia hapo. Mtu anaweza kauliza, je, inamaanisha kila siku unafanya? Jibu ni hapana, hatufanyi kila siku. Kwa kawaida mbegu za huyu jogoo zikiwa kwenye mfumo wa uzazi wa tetea zina uwezo wa kukaa hata siku 21 au wengine wanasema wiki 3. Kwa hiyo kwa upande wa uhimilishaji Inashauriwa kwamba unavyoanza kwa wiki ya kwanza ufanye mara mbili, lakini baada ya hapo kila wiki ufanye mara moja. Hakuna utofauti wa kifaranga au kuku aliyetoka kuhimilishwa na kuku aliyetokana na jogoo akiwa amempanda kawaida tetea. Utofauti hawapo, ukiwaangalia hapo hakuna utofauti. Ila faida kubwa ya uhimilishaji ni moja, 80% mpaka 95 una uhakika kwamba mayai yako yatakuwa yamerutubishwa ukilinganisha na ile ya kawaida. Ile ya kawaida huyu anaweza akampanda tetea mara nyingi, hata mara 10, lakini kiwango cha mbegu atakachompa yule wa kwanza kitatofautiana na kiwango cha mbegu atakachompa yule wa mwisho. Na saa nyingine yule wa mwisho asiambulie kitu, kwa sababu tayari anapotoa mbegu kwa mara ya kwanza zile zinakuwa nyingi zaidi na ni bora zaidi ukilinganisha kadri atakavyokuwa anaenda anafanyeje, anapanda.
Sote tunafahamu kuwa miongoni mwa mambo muhimu kabla ya kuanza kufanya shughuli ya ufugaji wa samaki ni utengenezaji wa mabwawa, lakini lipo jambo ambalo wengi mara nyingi huwa hatulizingatii, nalo ni matumizi ya chandarua maalum aina ya Hapanet. Tuungane na afisa ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Paul Mrimi, akielezea matumizi ya Hapanet katika hatua za ufugaji wa samaki.
Matumizi ambayo hapa neti inaweza ikatumika katika shamba la ufugaji samaki ni pamoja na kwanza kukuzia vifaranga, lakini pia hapa neti inaweza ikatumika kama sehemu ya kukusanyia mayai kwa wale samaki wazazi, lakini pia katika shamba la samaki hapa neti inaweza ikatumika kama sehemu ya kupumzishia samaki katika kuwaandaa kabla ya kuwasafirisha. Tukianza na kukuzia vifaranga, hapa neti inaweza ikashonwa kwa ukubwa ambao labda mita 2 kwa mita 1, yani urefu mita 2 na upana mita 1, na ikawa na kina cha mita 1. Na hii inaweza ikatosha kuweka vifaranga kwa sababu kwa cubic mita 1 unaweza ukaweka vifaranga kuanzia 40 mpaka 80 au hata mpaka 100. Kwa hiyo unaweza ukashona kulingana na idadi ya vifaranga ambao unakuwa unawaweka. Na hii inaweza ikasaidia kuweka vifaranga wengi kwa sababu vifaranga wanakuwa katika hatua ndogo ya ukuaji, hivyo hawahitaji nafasi kubwa sana. Na faida za kuweka vifaranga katika HapaNet, tunaitumia HapaNet mara nyingi kwa sababu inatusaidia kukuza vifaranga na tunapata nafasi ya kuangalia vifaranga kwa ukaribu zaidi. Wote tunafahamu kwamba unapotoa vifaranga ndani ya hatchery au mkulima ameenda sehemu ambao wanauza vifaranga, amewanunua vifaranga, tunamshauri kwamba kabla hajaweka ndani ya bwawa aweke ndani ya HapaNet ili wakue kidogo, kwa sababu vifaranga wanapokuwa katika hatua ya kwanza ile ya ukuaji wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Hivyo wakiwa ndani ya HapaNet itakusaidia wewe mkulima kuwaangalia kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kuangalia ulishaji sahihi na kuangalia kama samaki wako wanaendelea vizuri, na wale vifaranga pia utakuwa umewaepusha na maadui wale wa samaki, kwa sababu vifaranga wanapokuwa katika hali ya ule udogo ni rahisi kushambuliwa kama kuna adui wa samaki ndani ya bwawa, lakini pia ule upataji wake wa chakula unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunapowaweka vifaranga ndani ya HapaNet inatusaidia katika kuwakuza kwa uangalizi sahihi. Na hii imekuwa ni changamoto kwa wakulima wengi ambao wanachukua tu vifaranga wanaenda wanaweka ndani ya bwawa, unakuta bwawa ni kubwa, kwa hiyo hata ule ufuatiliaji wake unakuwa ni mgumu. Lakini ukiweka vifaranga ndani ya HapaNet itakusaidia katika kuwapa uangalizi madhubuti na kuhakikisha kwamba wanapata yale mahitaji na wanakuwa kwa muda fulani, wakishakuwa wakubwa kufikia ule ukubwa wa fingerling ambao tunawalinganisha na ukubwa wa kidole, hapo sasa tunaweza tukahamishia vifaranga ndani ya bwawa. Kazi nyingine HapaNet inatusaidia uzalishaji wa vifaranga. Hivyo kulingana na matumizi unaweza ukashona HapaNet ambayo labda ina ukubwa kidogo ambayo inaweza ikachukua samaki wakubwa, kwa sababu sasa hapa samaki ambao wanataga mayai wanakuwa ni wakubwa. Tunaweza tukashona HapaNet labda yenye ukubwa wa mita 2 mpaka 3 kwa urefu, lakini pia na upana wa mita 2.5. Hii itatusaidia, tutaweka samaki wazazi ambao tutaweka madume na majike kwa ratio ambayo inashauriwa kitaalamu.
Kisha kila baada ya muda tutakuwa tunakamata wale samaki wazazi, wale majike, tunawanyang'anya yale mayai na tunayapeleka katika kitotoleshi.
Kwa kuwa ufugaji wa samaki unalipa na mara nyingine unaweza kukosa eneo kubwa la kufanyia shughuli hiyo. Leo kupitia kipindi hiki pata fursa ya kufahamu teknolojia ya namna unavyoweza kufuga samaki kwa kutumia eneo dogo kupitia kwa mtaalamu wa ukuzaji viumbe maji kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Bwana Donatus Chukubati.
Huu mfumo wetu ni mfumo wa kisasa ambao unaitwa LAS. Kirefu chake ni Recirculating of Aquaculture System. Ni mfumo ambao tunatumia maji yenyewe kujizungusha bila kubadilisha maji. Tunatumia eneo dogo, rasilimali ya maji chache, kwa hiyo na uchumi wa ardhi unakuwa ni mdogo. Unapata samaki wengi katika eneo dogo. Hivyo pia haubadilishi maji. Maji ni yale yale, maji ambayo unayaweka ni yale yale. Kwa hiyo maji yanajizungusha, yanatoka katika tanki jingine yanaingia, takataka zote zinachujwa. Baada ya takataka kuchujwa, maji yanarudi ndani ya matanki. Yakisharudi ndani ya matanki, mle ndani ya matanki tumeongeza hewa ya ziada ambayo ni hewa ya oksijeni, ambayo hewa ya oksijeni inazalishwa kwa kutumia air pump. Air pump inasukuma hewa inaongezeka ndani ya matanki. Tanki moja lina uwezo wa kubeba samaki 100. Kwa hiyo katika system nzima hii ina matanki 4. Hivyo basi matanki yote 4 yana idadi ya samaki 400. Kwa hiyo samaki wetu hawa wana uwezo wa kuwa ndani ya miezi 4. Hivyo samaki hawa wana uwezo wa kukua mpaka kufikia gramu 250 hadi gramu 500. Mfumo wetu huu gharama yake ni shilingi milioni 4. Hivyo inamwezesha hata mtu ambaye ana eneo la kuweza kuchimba bwawa akaweza kufuga samaki, maana ni eneo ambalo linachukua ukubwa wa mita 12.
Bila shaka umepata fursa ya kufahamu teknolojia mbalimbali zinazotokana na sekta za mifugo na uvuvi ambazo ziliwasilishwa kupitia maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2022. Na kwa nukta hiyo, kipindi hiki kilicholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi